Familia 600 zimekesha kwenye baridi baada ya makazi yao mbadala kubomolewa usiku wa manane. Wakazi hao wamekiri kuishi kwenye shamba hilo la ekari 1000 kwa zaidi ya miaka 20 na kudai kuwa hakuna kesi yoyote iliyokuwa imewasilishwa kotini.
Leo asubuhi tumeshtukia, sisi tumerudi tumejenga vibanda pale, tunajistiri pale. Usiku tena tukashtuka, mapolisi pia wameingia. Tukaanza kutandikwa hapa, tunafukuzwa, tukabidi tukimbia msituni, hata tujui watoto wengine wako wapi. Mpaka saizi mabanda yamechomwa, hatuna makao, mpaka wengine wameshikwa, wenzetu wameshikwa, wamepelekwa polisi.
Wakimbizi hao wanadai kufanyiwa unyama kwani ubomozi huo ulifanyika nyakati za kafyu wala hawakupewa ilani yote na kulilia haki kwa wamiliki wa ardhi ya Marume.
Juzi tulikuwa tumelala tarehe 16 mwezi huu, mwezi wa Januari, tukashtukizia kwamba usiku matinga ameingia wakati wa usiku wa manane, ambaye ilikuwa ni wakati wa kafyu. Tunasikia nyumba zinaangushwa, na zilipoangushwa tukijaribu hata hatukuokoa hata chombo chochote, kwa sababu hatukuwa tumesaviwa na notice yoyote wala hatukuwa na kesi yoyote kotini ambayo ingetuonyesha kwamba kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa takana tuhusike. Ilibidi sasa sisi tujiunge, tukaenda kotini ya Kwale kwenda kushtaki hao waliokuwa wanatuvunjia hizi nyumba zetu. Tulipofika kule tukakuta kumbe kulikuwa na kesi ambayo ilifikishwa kotini na wenzetu mwaka wa 2004, na maamuzi ya ile kesi ilikuwa kwamba wale wapewe ekari 100 katika hii shamba na ekari 900 zibaki kwa Maruma Farm. Lakini zile stakabadhi zilizoletwa kotini zinaonyesha kwamba hata ile iliyokuwa umekubaliana na wale wenzetu ekari 100 zote pia zimeuzwa kwa Credcom kwa jumla ya ekari 1000. Kwa hivyo hao wameviolate hata ile consent ambao walikuwa wameagree na wenzetu. Lakini sisi ambao tuko hapo wengi ambao tumebomole majumba hatujawahi kuwa na kesi yoyote, wala we were not part to that case. Ndio maana tunadai kwamba sisi tumefanyiwa unyama, kwa sababu kama mtu alikuwa anaona tumekaa katika shamba yake, ilikuwa ni haki atushtaki, atu summon kotini ili tuweze kuhukumiwa na tupewe notice kwamba tuna muda aidha angalau wa siku 2 ama siku 3 kuweza kuondoka. Na kama tungekataa hapo ndio angekuwa ana haki ya kuja kutubomolea nyumba zetu. Lakini hatujafikishwa kotini na hawezi kutuhukumu sisi kwa kesi ambao walikuwa wameshtakiana na watu wengine ambao hatujui. Sisi tumeenda kotini karibu takriban watu 300 ambao hatujakuwa na kesi mahali popote. Kwa hivyo tunaomba haki ya kisheria itumike. Huyu bwenyenye ambaye amekuja hapa kutudhulumu haki zetu, kwa sababu wenzi wetu tumezaliwa hapa, watu wamezaliwa hapa, tuna makaburi ya wapenzi wetu hapa, tuna nyumba, tuna mimea. Ukiangalia hii minazi yote imepandwa, si minazi ya miaka 2 wala miaka 10. Muda huo wote alikuwa wapi kusema hii ni ardhi yake? Wala hajakuja kutuuliza kwa nini mnakaa katika shamba. Kwa hivyo sisi tunajua hapa ni kwetu na tuna haki. Hata tukienda katika constitution inasema vizuri, mtu akiishi mahali zaidi ya miaka 10 kabla hajaulizwa na nani yeyote, ni haki yake kuwa akatiwe hiyo sehemu na apimiwe.
Nera Sakatsa, HLC TV.